Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zari kutokea Afrika Kusini leo ameamua kufanya kitu ambacho Watanzania wamekichukua in negative way, lakini pia wale ambao wamekuwa ni mashabiki wazuri kabisa wa Ommy Dimpoz wamekichukua in a very positive manner. Zari ameweza kutumia familia yake yote, inazungumzia watoto wa Diamond Platnumz akiwemo Princess Tiffah, lakini pia Nillan, kuweza kuimba na kusherehekea wimbo mpya wa Ommy Dimpoz ambao amemshirikisha mrembo Nandy kwenye moja kati ya video ambazo zinafanya vizuri sana kwenye chati ya YouTube nchini Tanzania, na mpaka unavyonisikia ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kukaa nafasi ya kwanza kwa zaidi ya siku 3 mfululizo nchini Tanzania. Zari alichokifanya, imembidi aweze kujirekodi video akiwa pamoja na watoto wake wote wawili kitandani, na wakati anajirekodi hiyo video akawa amemchukua mtoto mmoja ambaye alikuwa ni Princess Tiffah, akawa ana celebrate naye, yani ana enjoy ama anaburudika pamoja na yeye hapo kitandani, lakini huku wakiwa wana enjoy, wakiwa wanajaribu kujiburudisha na kionjo kipya cha wimbo ambao Ommy Dimpoz alikuwa amewimba. Lakini pia kama itoshi, akamchukua pia na mtoto wake mwingine Nillan, naye akamweka pia upande wa pili mwa hiyo video, na kisha akawa amejirekodi video fulani hivi ambayo amekuja kuiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Insta story, na kisha akawa amesema kwamba this is a new song from my boy, akawa amemtagi @OmmyDimpoz. So hii imekuwa ni moja kati ya vita ambavyo vimeleta mtafaruku wa watu. Watu wanajaribu kujiuliza Zari anafanya hivi ili ionekane as if anamkomoa Diamond Platnumz, ama anafanya hivi kwa ajili ya manufaa yake binafsi kama kuenjoy kile ambacho kimefanywa na Ommy Dimpoz kama sehemu ya mziki mzuri, ama malengo yake ni yapi haswa. Lakini pia watu wanajiuliza ni kwa nini Zari the Boss Lady amekuwa haposti kazi za Diamond Platnumz ambazo amekuwa akizitoa mpya. Kwa mfano, juzi ameweza kutoa wimbo wa Yope Remix na ulikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana duniani kote. Na siku ya juzi pia ameweza kutoa wimbo wake mwingine mpya ambao unaenda kwa jina la Baba Lao na umekuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zinasikilizwa kwa hali ya juu zaidi. Sasa ma celebrity wengi, mitandao mingi ya kijamii imeweza kuposti hayo mambo, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady hatujaona chochote kile ambacho amekifanya juu ya Diamond Platnumz. Sasa hapo ndipo ambapo pameweza kuleta shida kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa zaidi ambacho nahitaji kuinform ni kwamba Zari ameamua kumsupport Ommy Dimpoz kwa namna moja ama nyingine, ama kwa mara nyingine tena kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Una maoni gani juu ya hiki ambacho Zari amekuwa kikifanya kwa Ommy Dimpoz? Unahisi anafanya hivyo ili aweze kumuumiza Diamond Platnumz, ama wewe unahisi anafanya hivyo kwa malengo gani mengine? Unaweza kuniandikia comment yako kwa njia ya comment hapo chini sehemu ya comment section, na nitahakikisha kwamba ninapitia kile ambacho umekiandika. Amount.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.